La kwanza mlipoteza na Mbeya City, na leo tena mnapoteza dhidi ya Prisons. Nini ambacho kinaangusha sana katika uwanja huu wa Sokoine?
Sio swala la kutuangusha, ni swala la kuzidiwa tu. Tumezidiwa hii leo na Prison na hatimaye wameweza kupata matokeo. Ukitazama malengo yalikuwa tofauti, ile desire to fight ilikuwa tofauti. Wenyewe wanapigania kubaki ligi kuu, kwa hiyo fighting spirit yao inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu kama wanapoteza maana yake ni kwamba wanakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo walikuwa wana motivation ya mchezaji mmoja mmoja. Sisi kwa upande wetu ligi tushamaliza muda mrefu, tunacheza mechi kwa ajili ya kujifurahisha, lakini kubwa ni kukamilisha ratiba ya ligi, lakini ilikuwa ni muhimu kupata ushindi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini imekuwa tofauti, hatujapata huo ushindi. Ni kutokana na kwamba wenzetu walikuwa na uhitaji zaidi na ushindi, kwa sababu pumzi yao ya kusalia kwenye ligi kuu ilikuwa mikononi mwa Simba. Kwa hiyo walipambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ili wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Kwa namna ambavyo naona wachezaji wa Simba walivyocheza kwenye mechi ya leo hapa uwanjani, lakini matokeo kwao hayajawa upande mzuri kwenu na mchezo sio hakuwa mbaya sana. Kitu gani ambacho nadhani kinaweza kikawasaidia katika mchezo ujao na uliosalia wa ligi kuu ya NBC mtakaocheza kule Songea?
Michezo haifanani, michezo haifanani. Sababu ambazo zimetupelekea hii leo kupoteza zinaweza zisifanane na sababu za mchezo unaokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City ni kwamba tunakwenda dhidi ya Mbeya Kwanza, nakwenda kujiandaa na tunaamini nakwenda kupata matokeo kwenye mchezo wetu wa mwisho.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.